Wakazi waliofurushwa katika mtaa wa Woodley wameandamana leo wakiendelea kulalamika kufurushwa kinyume cha sheria. Kulingana nao, wahuni wanaotumiwa kuwavurugia wamekuwa wakiwatishia kwa mtutu wa bunduki huku wakidai kuwa ni hati miliki pamoja na amri ya mahakama kuhalalisha kuwepo kwao katika nyumba hizo, amri ambazo imetupiliwa mbali na serikali ya kaunti ya Nairobi. Sasa wanamtaka seneta wa Nairobi Edwin Sifuna na serikali kuu kuingilia kati.
Mambo ambayo nimeona yakifanyika kwa macho yangu yalinitisha, manake mimi nilipanga safari ya kwenda kuona rafiki yangu Katole ambaye alikuwa town clerk wa Nairobi. So kiliponishangaza ni wakati nikaa hapo sijamaliza dakika 2, ni gari kutoka nyuma V8. Sijajua ilichuku, yani sikujua imejuaje mimi nimefika hapo kwa sababu nilikuja na mtu wa nduthi. Hiyo gari kusema ukweli ilipokuja mtu alishuka ndani, jamaa mnono kabisa, akaniambia nikupata hapa nitakupiga risasi, na akaingia ndani. Ukweli nilifanya kutoroka na huyo mtu wa pikipiki.
Now spotlights Governor Sakaja's administration for orchestrating violent evictions and blatant regard for court orders. In Woodley Estate, legitimate homeowners protected by title deeds and court orders were forcibly ejected by the so-called new owners after Sakaja's administration illegally revoked their ownership.